Wengi wanamsema Nai kwamba ni mtu wa kujipendekeza sana na ni mtu pia ambaye anapenda kufanya kitu ili aonekane ana trendi, ili aonekane pia yupo mjini bado, kutokana pia na vitu ambavyo amekuwa akiendelea kuvifanya ama vitu ambavyo amekuwa akivifanya mara kwa mara. Lakini pia kubwa zaidi pia ni ile swala zima la yeye kujiweka karibu na Diamond Platnumz. Imekuwa ni moja kati ya jambo ambalo pia linaongelewa sana na moja kati ya jambo ambalo watu wamekuwa wakilizungumzia mara kwa mara kuhusiana pia na Nai kujiweka karibu ama kujishobokesha kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi amehamia upande wa pili Nai, and of course pia ni kitu ambacho kimefanya mpaka watu wameweza kuongea vitu tofauti tofauti, hususan pia kuna ambao wanaongea kwamba anapenda kupata kiki ili pia aweze kutrendi mjini, anapenda pia kujiweka karibu na kujishobokesha ili pia aendelee kuongelewa na abaki kuwa pia kwenye midomo ya watu, ni watu wakimzungumzia hivyo. So ni moja kati ya vitu ambavyo pia vinaongelewa sana kutokea kwake. Sasa ile juzi kati ambapo walikuwa wanatambulishwa msanii mpya wa lebo ya Wasafi WCB anaitwa D Voice ambaye pia alitambulishwa pale Superdome ambapo pia alikuwa anaachia na albamu yake yenye mikwaju 10 ikiwa na kolabo kama tano hivi, na kolabo hizo tano ni kolabo za wasanii kutokea pale pale WCB. Sasa walialikwa watu mbalimbali ile siku. Moja kati ya mgeni mwaliko aliyekuwepo siku hiyo ni pamoja na Nai mwenyewe ambaye pia Nai alialikwa na akatokea siku hiyo, lakini pia kutokea kwake Nai huenda ikawa so big issue, ila issue ni vile ambavyo pia alikuwa anajiweka, alijiweka karibu kabisa pia na Mama Dangote, yani mamake Diamond Platnumz. Kama ambavyo unaelewa, Nai huwa anahusishwa kudate kimapenzi na Diamond. Sasa akaona isiwe kesi, akaenda kushuti video clip na ambapo yeye ndo alikuwa ameshika hiyo simu akiwa na shuti pia na Mama Dangote, licha ya kwamba kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Mama Dangote alikuwa anacheza, lakini kama vile alikuwa anamuenjoy Nai, umeona, ila wakawa wanacheza wanafurahi huku wanashuti hiyo video clip, na Nai ndiye alikuwa ameshika hiyo hapo simu, na wengi wanasema kwamba bado Nai ameendelea kujishobokesha licha ya kwamba pia Diamond hajawahi kuonesha shobo yoyote kwa Nai akionyesha kwamba anamshobokea. Sasa yeye inaonekana ameendelea kujishobokesha kwenye familia ya Diamond ama pia kujiweka karibu na Diamond, na ndio maana pia hajawahi acha pia kwenda kujiweka karibu katika matukio mbalimbali, licha kwamba anakuwa anaalikwa kwenye hayo matukio, lakini amekuwa ni mtu ambaye kabisa hajawahi acha kukaa mbali, na kama sio kushuti clip na Diamond basi atashuti na mtu wake wa karibu, kama hivi ambavyo pia ameenda kwa Bisandra ambaye ni mama yake mzazi na Diamond Platnumz. So imekuwa ni moja kati ya jambo ambalo pia limeibuka ule usiku wa kutambulishwa mwanamuziki huyu hapo D Voice. Sasa inawezekana Nai anashindwa tu kuzizuia hisia zake kutokana pia na vile ambavyo anamkubali Diamond Platnumz, na ndio maana pia kila issue ambayo inatokea, hata kama pia amealikwa, lazima pia ahakikishe kwamba so ndio maana pia amekuwa ni mtu ambaye hata ikitokea amealikwa basi lazima pia aende na lazima akazungumze ama lazima akashuti clip ambayo pia inaonyesha kwamba yupo karibu na Simba la Masimba ama pia mtu wake wa karibu yeyote yule pale. So alipokuwa anashuti hiyo clip akiwa na Bisandra, kuna watu pia nao wameweza kuzungumza na moyo yao juu ya kile kitu ambacho pia juu ya hicho kitu ambacho pia wao wanakionelea. Kwa mfano pia kuna mtu ambaye anaitwa Amondi ameandika ona vile Mama Dangote anamuenjoy, yani kwamba anamuenjoy tu Nai. Lakini pia Lightness Ima yeye ameandika anatafuta headline shoga yangu, yani kwamba Nai anatafuta headline. Lakini pia Johari Manka amesema anafosi sana na mashavu yake, yani yeye anajifosi sana pia. Lakini kuna huyu anaitwa Hani ameandika awe mchepuko, kwani Dai ana ndoa au acha dash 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 zako bana, umeona zile lakini kuna huyu anaitwa Zawadi Kibela ameandika kweli kabisa, haujakosea, itakuwa anamuiba kidogo kidogo hapo, anatumia fursa kwa mama mkwe, yani anamuiba Diamond kidogo kidogo, kwa hiyo hapo anatumia fursa kwa mama mkwe. So wengi wanamsema Nai kwamba anajifosi na anajilazimisha sana kuwa karibu na Diamond Platnumz na familia yake, na ili mradi tu aweze kupata headline kama ambavyo pia wengine wanapata headline. Nitakumbuka kipindi cha nyuma ambacho Nai alikuwa na mahusiano na mwanamuziki wa hip hop anaitwa Moni Central Zone, na kipindi ambacho pia walikuwa hapo kwenye kiki sana. Ilikuwa ni moja kati ya kapo ambayo nayo ilikuwa na nguvu sana, ilikuwa ni kapo ambayo inafuatiliwa sana kutokea pande za Dodoma, lakini baadaye akaja akashutumiwa kwamba anamsaliti mpenzi wake, ambapo Moni amewahi kukiri yeye mwenyewe Kwamba viswaswadu wa mjini tunashare mpaka na Platnumz, akimaanisha kwamba Nai isha kudate na Diamond Platnumz, lakini pia ilikuwa kiroho safi kabisa, lakini mpaka pale ambapo ilizidi akaona apotezee tu na mambo mengine kaa hizo hapo. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo watu wanamuongelea Nai kwamba ni kawaida yake sana kujifosi na kujishobokesha kwa Diamond Platnumz, kitendo ambacho pia kinamkasirisha sana Zuchu na kilikuwa kinamkasirisha. Tukumbuka pia kipindi cha nyuma kabisa walikuwa hawajawahi kuwa na ukaribu yeye pamoja na Zuchu, wakiwa wanazungumza ama wakiwa pia wanafanya lolote, walikuwa ni moja kati ya watu ambao wako mbali mbali sana. Ukiangalia wote ni watoto wa kike na wote wapo kwenye industry, lakini pia kulikuwa hakuna ukaribu wowote, kitendo ambacho kinaashiria wazi kabisa kwamba Zuchu alikuwa ameushitukia mchezo wa Nai na aliushitukia mchezo wapo wa Nai kuwa ana date na mtu mzima Diamond Platnumz, na ndio maana pia na yeye hakuwahi kutaka kabisa kuwa naye karibu hicho kipindi cha nyuma chote ambacho pia naye amekuwa akishiriki kwenye shughuli mbalimbali. Lakini ukimgusia Mama Dangote hapa anaonekana kabisa ni naye ana vibe, licha ya kwamba pia kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Mama Dangote hapo anamuenjoy tu Nai, na anajua kabisa kwamba naye anamshobokea mtoto wake na anajua kabisa kwamba yeye ni mkwewe, kwa hiyo anafanya kumuenjoy tu na hawezi akasema amkatae kivyovyote vile, akiwa amekula zake madini pale kifuani Mama Simba la Masimba Dangote, na akiwa anamuenjoy na wakiwa wanacheza wakiwa wanashoot hapo video clip, ambapo video clip imeshutiwa na Nai ndiye aliyekuwa ameishika hiyo hapo simu kwenye hiyo hapo video clip, ambapo pia mambo zikawa zinaendelea vizuri kabisa. Lakini mwisho wa ile game litakuwa vipi? Inaweza ikafikia hatua siku moja Nai akaweka wazi juu ya mahusiano yake ya Diamond Platnumz, ama ataendelea kuficha mpaka lini, ama ataendelea kulificha hili jambo mpaka pale ambapo pia wataamua kuweza kusanukiana. Maana unajua mtu kama anaiba ni vile hawezi kuwa huru na mahusiano ya mtu mwingine ambaye tayari yupo kwenye serious relation like Nai ni mchepukaji tu, yani kama vile labda angekuwa kwenye mahusiano na fulani alafu itokee anaanza mahusiano na mtu mwingine, lazima tu ataficha. Sasa kinachoonekana hapa ni kwamba kuna makubaliano ambayo yapo kati yake yeye, inawezekana kati yake yeye na Diamond, na Diamond anamwambia bwana, mimi na wewe tutakuwa tunakutana tu pindi ambapo tunataka kumalizana tu miemko yetu, lakini pia swala zima la kusema tutakuwa kwenye serious relation ni jambo ambalo haliwezekani. Na Nai kumshobokea Diamond sio tu kwa kumshuti video clip, amekuwa pia hata akiweka comment mara nyingi sana. Sometimes ni comment ambazo hata zinakuaga haziko replied na Diamond Platnumz pale kwenye Instagram, ambapo Diamond akiposti kitu Nai lazima ajae aende kucomment, lakini akishatia comment Nai, Diamond hajawahi kuijibu hivyo vyote vile pale. So ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonesha wazi pia ni kwamba anaendelea kumshobokea Diamond Platnumz na mambo mengine kama hizo. Yo, mimi naitwa Mshomari mtoto dada, na hii hapa inaitwa Maji.